Tunakwenda sana kuyapigania haya makundi, lakini tumeanza kusikia wazee wanalalamika tunarukwa, walemavu nao watalalamika na wengine nao watalalamika. Hili swala la jenda hasa kwa wanawake kwa Tanzania tumekwenda mbali sana, tumefanikiwa, kiufupi tuseme tumefanikiwa sana. Na sasa tunakokwenda tunapaswa tuende kwa tahadhari, kwa sababu wimbi la vijana wa kiume wote tunaliona wako kwenye shida kubwa. Leo tutapambania wanawake, tuna siku chache ndani ya miaka 10 15 tutaanza kupambania wanaume. Ni wazi kwamba lazima tuseme sasa tuende kwa tahadhari. Hapo nyuma mimi nilikuwa mwanariadha. Kocha wangu alikuwa ananiambia ukienda kwa haraka nenda kwa tahadhari utaanguka, na ukienda polepole utachelewa, utashindwa. Kwa hiyo nenda kwa tahadhari. Hivyo naomba sana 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 wadau wote, swala hili la wanawake twende nalo kwa tahadhari. Wanaume ni wachache kuwapata kuzaliwa, lakini wakina mama nao ni wengi wanazaliwa. Wachache hawa kuna wenye visukari, kuna mashoga, kuna kila kitu. Kwa hiyo twende kwa tahadhari. Tunatakiwa sana wanaume wa Tanzania, hata kule majirani zetu Eritrea wanatuhitaji pia. Sasa lakini vijana hakuna. Sasa hivi kusimama ukiangalia vijana wa chuo hapa.
Asante, asante sana, maoni yako yamepokelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, basi nikushukuru kwa kumalizia kwa sekunde moja, kwa sababu hata zile dakika zangu tatu hazijaisha.
Asante sana.
Wimbo wetu wa taifa wa East Africa umezungumzia sana juu ya mila na desturi zetu tunavyokwenda. Hata vitabu vyetu vya dini, viongozi wetu wa dini wanajua mimi ni Mkristo, vinasema mwanamume ni kichwa. Sasa twende kwa utaratibu, lakini mila na desturi zetu tuzienzi. Mwaka jana mwezi wa 3 nikiwa Ujerumani, Berlin pale, walikuwa wanapigania haki za wanawake kwenda kuogelea wakiwa vifua wazi. Sasa kama tunakwenda kupambania haya, je, na sisi tutakuja kufika mpaka huku? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana.
Asante sana kwa mchango, tunashukuru sana, michango yako inazingatiwa. Tunamalizia, tunaendelea kwa Bwana Hassan Almas.